Wengi, lakini ushiriki ukawa ni mdogo. Inategemeana na msukumo wa ndani katika umisionari. Katika na sana kanisani huwa kuna msemo unatumika kwamba katika imani wengine wanatumia imani kama mwamvuli. Falsafa ya mwamvuli ni kwamba unafunika. Kazi ya mwamvuli ni kufunika, na unafunika kwenye hali zote. Mwamvuli unatumika kiangazi, unatumika na masika. Masika kama saizi unatukinga na mvua. Kwa hiyo ili usinyeshewe mtu anatumia mwamvuli. Kiangazi jua. Jua ili sichome mtu moja kwa moja anatumia mwamvuli. Kwa hiyo katika maisha ya kiimani inawezekana kabisa tukawa na muondoko imani ikatumika kama mwamvuli na hata umisionari. Sasa imani ikitumika kama mwamvuli ndo yale ambayo tunakuwa nayo, ni mshirikina ila anakomunika, ni mshirikina anatoa sadaka, ni mshirikina yupo kanisani. Kwani kanisani kuna alamu inayopiga hodi kwamba wewe mchawi pale, wewe urogi pale? Hamna. Tunaingia wote, tunapiga magoti wote, hakuna nani. Kuna kipindi, kuna mkesha mmoja wa Pasaka, kuna kanisa lilipuliwa kwa Ufaransa. Alienda kijana na rasketi yenye mabomu. Alipoingia usiku wa ule mkesha akanani, baadaye akasababisha janga kubwa, kanisa lile lilipuliwa, wakapoteza maisha waamini wenzetu wengi tu. Hata Nigeria miaka hapa karibuni walilipua sana makanisa kwenye mikesha. Sasa ukiangalia waamini wakati wanaingia kanisani na hao jamaa walikuwa waliingia pamoja. Sasa unajiuliza anayelipua na sura gani? Ni sura hizi za kawaida. Kwa hiyo vile vile misionari asipokuwa na hali ya kutoka ndani ya utume wa Kristo na malengo maalumu katika utume, ataishi tu kadiri ilimradi siku imekwenda. Kwa hiyo tusisukumwe na tisheti, tusisukumwe na mambo fulani fulani ya kinali, lakini msukumo wa ndani pamoja na malengo. Kwenye misionari una malengo gani wewe misionari? Kwa misionari ana malengo, anakuwa na malengo maalum. Faida za utume au faida ya misionari. Faida za umisionari. Faida za misionari. Faida ya misionari. Faida ya kwanza ya umisionari, na faida hizi zinaweza zikategemea na mazingira. Faida ya kwanza ya umisionari ni kusambaza, ni kueneza ujumbe wa kiimani. Kueneza ujumbe wa kiimani. Kueneza ujumbe. Faida ya kwanza ni kueneza, yani ni furaha. Yesu alikuwa aliwaambia wale wafuasi wake, imenipasa nikaeneze neno sehemu nyingine. Sio lazima nibaki na ninyi tu hapa hapa na Nazareti. Lazima niende sehemu nyingine. Imenipasa huu ujumbe huu nisiishie nao hapa, niende nao sehemu nyingine. Kwa hiyo faida ya misionari ni kueneza imani ama kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo tunapotoka sehemu mbalimbali, faida ya kwanza ni hiyo. Na tusipoionja hiyo basi ndio tunabaki kwenye misingi mingine. Kwa faida ya misionari ni hiyo raha. Ukiangalia wale wa misionari waliokuja huku kwetu huku, ukienda majimbo mengine watu wa Bukoba huko kuna historia kubwa, wale walidhurika na malaria, waliugua malaria wakakufa misionari wengi wale wa kizungu. Hata huku si ndio baba? Mkulwe huku pia walidhurika. Ukienda huko unakuta historia zinaeleza misionari walikuja kuta hali ya hewa sio rafiki, mazingira yenyewe ya usafiri, lugha ilikuwa shida, lakini ukiangalia msukumo wa ndani bado walikuja na vitu. Hata huku bondeni kwetu tumeathirika na majimbo mbalimbali ambao wameinjilishwa na wamisionari, walikuwa wanagawa na hadi vitu, misaada, nguo, fedha, kutusomesha. Kwa unakuta walitumia vitu hao wenyewe. Kwa huyu misionari huyu ametoka kule kwao kwa Ulaya akaja mpaka huku kwetu Afrika, alikuja kwa lengo, faida yake nini? Ni furaha kwamba alileta ujumbe wa sasa misionari.
Vile vile kama hiyo faida haipo, huwezi kuonja. Huwezi kuonja kwa nini upo kwenye umisionari, kupeleka ujumbe wa